Mjadala huu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini pia wageni waalikwa, nadhani mimi naomba niende moja kwa moja kwenye mada. Mada yetu itakuwa inaonekana kule kwenye projector na mtaalamu wetu atakuwa anaendelea kushuka, ila mimi nitaenda haraka kidogo kwa sababu muda tulionao ni mchache kuliko yale ambayo yanatakiwa yaweze kusemwa. Si ninasikika hapa jamani? Naam. Nijitambulishe kwanza kwa majina yangu, naitwa Katosho Aaron, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa kampuni inaitwa Katosho Bright Partners Company, inahusika na mambo ya printing, lakini sio lililoleta hapa. Mimi ni muasisi na mkurugenzi wa shirika linaitwa Dreamnature Landscaping Organization, DLO. Tunasema DLO, come let us reason together. Maana yake ni watu wote ambao ni wadau, watu wote tuje tu reason, tujiulize kwa pamoja namna ambavyo tunaweza tukayaendea mazingira kwenye kuyatunza. Jamani, kwa hiyo nikisema DLO, yani kwa ajili ya morali ili kusudi watu wasilale, sawa? Nikisema DLO unaitikia come let us reason together. DLO,
Come, let us reason together.
wana DLO wenyewe wananiangusha. Niwasikie peke yao. DLO, shirika letu lina jumla ya wanachama wapatao 60 walio hai na wana taaluma tofauti tofauti. Wapo ambao wana taaluma ya misitu ambao wanaweza kutusaidia sasa kwenye kuendea mazingira katika tasnia ya miti. Lakini pia tunao pia wanasheria ndani ya shirika letu ambao wana leseni kabisa ya uwakili kwamba wanaweza kutusaidia shughuli zote za kisheria. Kwa hiyo tunahakikisha tunapofanya kazi tunajiamini na tunachokifanya tunakuwa kifua mbele, kwa sababu tunaamini hatutelezi, hatukwami. Hata ikitokea changamoto wanaweza kutusaidia wale wanasheria. Naomba wao wapunge mkono hata walipo. Mmoja wapo ni mtu wa documentary mwenyewe DLO. Naomba niende moja kwa moja kwenye mada. DLO kirefu chake ni Dreamnature Landscaping Organization, ni shirika lisilo la kiserikali na limesajiliwa kuendesha shughuli zake katika level ya taifa, nchi nzima ya Tanzania. Na sasa hivi makao makuu yako mkoa wa Morogoro pale jengo la Shani Cinema, na tunayo ofisi ndogo iliyoko mkoa wa Kigoma. DLO leo tunawakilisha mada inayosema kurudisha mti pori kuwa mti wa kupandwa. Kwa hiyo unayoandika unaweza kaandika hivyo, ni mti pori kuwa mti wa kupandwa, kwamba tutaelezea huko baadaye. Maono yetu wana DLO ni tunataka kuwa shirika ambalo linaongoza duniani na linapendwa duniani, kuwa shirika ambalo linaibua fursa za kiuwekezaji au fursa zinazoweza kuinua uchumi wa watu kupitia uoto wa asili through vegetative nature. Tumeweka pale kwa Kiingereza kwa sababu kuna baadhi ya terminology ukiziweka kwenye Kiswahili kama haziji vizuri, si ndio jamani? Hasa baadhi ya terminology ambazo ni za kitaalamu, mfano tukitaja exotic tree species issue nini. Kwa hiyo nitakuwa na tafsiri, lakini tumeandaa kwa mtindo huo. Wanaoelewa wanaweza kawa wanasoma kule, mimi nitatafsiri kila kitu. Lakini mkakati wetu ni kwamba tunatakiwa tufanye research ambazo ni yakinifu, research ambazo zinaweza zikatuendea kwenye kuubadilisha mti pori kuwa mti wa kupandwa na kuzibua hizo fursa. Lengo kuu kabisa ni kuutoa mti pori kuwa mti wa kupandwa. Na goals au hatima au tunachotaka kukipata huko baadaye ni nini? Tunachotaka ni vitu vikuu vitatu katika utunzaji wa mazingira au vyovyote vile. Ndani ya kurudisha mti pori kuwa mti wa kupandwa, tunataka programu ile isaidie kuinua uchumi wa wale wanaoingia katika harakati hizo. Lakini pili, tunataka tuhakikishe tunapigana na mabadiliko ya hali ya hewa au tabia ya nchi. Lakini cha tatu tunachotaka ni kwamba tuweze kutunza ule uasilia au uoto wa asili. Lakini pia ili tuweze kufika huko sasa, naweza kaenda slide nyingine, tuende kasi kidogo. Tunaweza tukaona ile kesi, bonyeza slide hizo ni video. Tunaweza tukaona ile kesi kwamba duniani au Tanzania ni mahali ambapo kuna mabadiliko ya tabia ya nchi kutokana na shughuli za binadamu kuongezeka. Na shughuli za binadamu zinaongezeka kwa sababu watu tunaongezeka.
Sio tabia ya nchi, ni tabia nchi.
Tabia ya nchi, asante mkuu.
Asante mwenyekiti. Tumpigie makofi jamani. Tuko kwenye mjadala hapo hapo, unaweza ukanikatisha ili tuweze kwenda sambamba, si ndio jamani? Sasa kama wanadamu wanaongezeka, yani ni kwamba mabadiliko yanatokea kutokana wanadamu wameongezeka na shughuli zimeongezeka. Tunapotaka kurudi nyuma, je, tufe wachache ili wabaki wachache, hali ya hewa ibaki iweze kurudi sawa? Hapana. Manake watu tunatakiwa tuendelee kuwepo, na watu wanaoenda kuharibu haya mazingira ni kwa ajili kwa ajili ya kipato. Yani kuna sababu maalum, ni kwa ajili ya miradi ya kimkakati tunapojenga mabwawa, tunapojenga mabarabara, ni kwa ajili ya kukidhi mahitaji binafsi, tunapotaka kuni, tunapotaka mbao, ni vitu ambavyo haviwezi kukwepeka na hatutaweza kuvikwepa kabisa. Lakini sasa tufanyeje ili tuweze kurudi kule ambapo tulitoka? Na ili tuweze kurudi tulikotoka ni kwa play hiyo video nyingine. Unaweza ukaona shughuli za binadamu ndio ambazo tunatakiwa tuzicontrol. Angalia pale watu wanalima, ule mto mwanzo ulikuwa umenyoka kabisa. Hapo ni mto Buyezi ulioko kijiji cha Buyezi, wilaya ya Kibondo, mkoa wa Kigoma. Na pale ile shughuli ya matofali ni kule kule kijiji cha Buyezi, kata Itaba, wilaya ya Kibondo, mkoa wa Kigoma. Sasa unaweza ukaona shughuli za binadamu ziendelee sawa, lakini ndio tulime hivi. Watu wamechepusha, yani wamebadilisha hadi muonekano wa mto. Ule mto mwanzo ulikuwa umenyoka, mimi napafahamu kabla. Lakini tufanye nini ili tuweze kurudisha? Ni lazima tujue pale panatakiwa pafanyiwe kitu gani kama wataalamu, si ndio jamani? Lakini unaweza rudi nyuma, unaweza ukaona ile picha pale juu kwamba sasa tunazo program za kuotesha miti sawa sana ambazo tumefanya siku ya leo, si ndio? Tunaotesha miti, lakini ile miti ni mazingira yake, ile miti ni ya ekolojia husika. Angalia yule aliotesha miti hajakosea, amefanya jitihada za kutunza mazingira, maana ameotesha miti. Lakini angalia chini, nyasi zake zote zishaharibika. Sio kwamba pale labda wamekatia zile weeding wamepalilia, hapana. Ni kwamba kuna baadhi ya spishi ambazo ukiziweka, hiyo ni spishi aina ya eucalyptus, yani mikaratusi. Ni baadhi ya spishi ambazo ukiziweka mahali zinanyonya maji yote yaliyoko pale, zitaathiri aina ya vitu vingine vinavyokaa mahali pale. Twende slide nyingine. Sasa tuna miradi miwili ambayo tumetaka kuanza nayo. Mradi wa kwanza tunaita domestication ya mshindwi. Domestication ndio ile tuliyosema ni domestication of indigenous tree species au wild tree species, ndio ile kutoa mti pori kuwa kwenye human management, kuwa kwenye kupandwa. Kwamba kama tunazo hizo program za kuotesha miti, tusienende tu kwa kuchukua mti ili mradi mti umeoteshwa, ili mradi tumeambiwa tukatunze mazingira, ili mradi tukapande mahali pale. Pale tunapopanda ule mti ni wa mahali pake. Kuna mti ambao ukienda utakubali, lakini utaathiri ile ekolojia yake iliyopo, itaua vijidudu vinavyosaidia utengenezaji wa udongo au urutubishaji wa udongo. Lakini kuna miti ambayo ikikaa, kwa sababu sio mazingira yake, inakufa. Leo tunaomeotesha miti, tunaweka takwimu tumeotesha miti 500, ila kesho kirudi yote imeliwa na mchwa au imekauka au imedumaa kutokana na mazingira sio ya kwake. Tunahitaji kuwa na mkakati tunapotaka kufanya shughuli za kuotesha hiyo miti, tujue mti huo wafaa au haufai. Sasa tunaweza kushuka. Siku ya tarehe 20 mwezi wa pili 2022 ndio tulipokuwa na ziara kuelekea mkoani Kigoma kwa ajili ya research ya mti aina ya mshindwe. Shuka slide nyingine. Tunachokitaka ni kitu kimoja. Tunapofanya domestication process au kurudisha mti pori kuwa mti wa kupandwa, kuna hatua zinapitwa. Hatua ya kwanza yenyewe iko species specific, lazima ujue ni species gani mnayofanyia kazi. Hatua ya kwanza ni kuna baadhi ya maneno kwa kweli kwa kwenye Kiswahili anakuwa ananipa shida. Siku wakati wa mjadala nadhani wengine tutakuwa tunasaidizana, si ndio jamani? Si ndio jamani? DLO, asante sana. Naam, sasa hatua ambazo zinapitiwa ni tano kwenye kurudisha mti pori kuwa mti wa kupandwa. Hatua ya kwanza ni kuchagua spishi husika, tunaita selection of species. Hatua ya pili ni kufanya tafiti. Ni kufanya tafiti ya kile kitu kwamba kwa nini ndo tukifanyie hiyo domestication, ule mti kwa nini ndo unahitajika kwa wakati huo. Hatua ya tatu, baada ya kufanya research, lazima, kwa sababu ule mti haukuwa kwenye program hapo awali, maanake viotea vyake, mbegu zake zitakuwa hazipatikani. Sasa Sisi kama DLO tunajiweka kwenye nafasi ya kupata vile viotea vya spishi husika, kwa sababu kuna spishi itatumia mbegu, ila kuna spishi hazitumii mbegu, tunaziita zile vegetative propagative material. Yaani kwa mfano mianzi, unachomeka tu hii inaota vingine, si ndio jamani? Sasa ule wajibu tunao watu wa DLO kuhakikisha kwamba vile viotea vinapatikana, lakini hatua nyingine ni kuzalisha sasa hivyo viotea na viweze kupatikana. Hatua nyingine ni kuunda mashamba darasa. Yale mashamba darasa yanasaidia katika continuing research, mwendelezo wa tafiti, zile tafiti ambazo zinakuwa zinachukua muda mrefu kulingana na mti unavyokuwa unaendelea kukua. Lakini shamba lile darasa litatusaidia kwenye hatua inayofuata ya community capacity building, ambayo tunasema ni kuwawezesha wale wananchi kwenye kupokea ule mti sasa. Maanake sio kuwepo kwenye program, si ndio? Sasa kama hakuwepo kwenye program, tunaufikishaje wale watu waweze kuadapt? Maanake lazima tuwe na kuwajengea uwezo kitaaluma, tuwajengee uwezo kwa kuwawezesha hiyo miche na nini, kwa namna ambavyo wadau pia watakuwa wameshirikiana na sisi na katika kuizalisha au kupatikana. Na hatua ya mwisho ni promotion and dissemination, kwamba ule mti tuweze kuutoa sasa, yani tuufikishe kwa halaiki, tuufikishe kwa wadau, tufikishe kwa watu wote ambao ni wadau wa mazingira kwa mkoa wa Morogoro, na mimi hapa wadau wote wa mazingira tupo, si ndio jamani? Kwa hiyo tunaposema promotion dissemination, mojawapo ni hiki kitu tunachokifanya hapa, kwamba ninaongea kuzungumza mti fulani, hata kama leo sijaja na miche na nini, ila inakupa maswali wewe kama mdau uanze kufuatilia, si ndio? Mti tunaoanza nao ni mti unaoitwa mshindwi. Watu wa Kigoma wanaufahamu kama mshindwi, si ndio jamani? Wanatoka Kigoma huko. Lakini watu wa Tabora wanaoita mnemvi, wanaoifahamu mnemvi. Okay. Lakini kwa lugha ya kitaalamu tunaita Anisophylleae boehmii. Sasa unaweza kurudi kule juu. Kwenye hiyo slide ni mahali ambapo tumetaka kuona, tumeweka expected outcomes za huo mti endapo tutaufanyia kazi. Ni mti ambao kule chini nitaeleza faida zake, lakini tunataka kwamba endapo tutaadapt huu mti uwe ni ambao ni mbadala wa kutumia zile kemikali kwenye kutunza nafaka. Ni mti ambao ukichoma ule mti wake, ukitengeneza majivu, majivu yanatumika kuhifadhia nafaka. Sasa tunataka lengo la kwanza watu wapunguze matumizi ya zile kemikali viwanda ambazo zinakuwa na sumu. Kuna kitu tunakiita sumu kuvu hata kama kwenye mahindi, si tunajua. Sasa wakati fulani kwenye kuepuka yale magonjwa au matatizo yanayotokana na kutumia kemikali viwanda kwenye kutunza nafaka kama mahindi na maharage, mti huu tunaweza tukatumia majivu yake. Lakini tunataka huu mti uwe kwenye zile program za kutumia kwenye kilimo msitu, yani agroforest. Na tunataka mti huu. Asante sana. Muda wangu umeisha. Ila bado nimepewa dakika 7, nitazitumia. Jamani, tuko pamoja? Twende tushuke huku kwenye faida, hivyo vingine mtu anayetaka atatufuata ofisini, si ndio jamani? Sasa nenda ya juu. Tumejihakikishia katika tafiti tulizozisoma, kwanza kusoma literature ambazo walitafiti wengine wametafiti wataalamu mbalimbali kutoka duniani, ambazo tumezitoa kwenye articles mbalimbali, ndio hizo tulizozimention hapa, wakaainisha hizo faida. Maana hizo faida tunapozitaja ni ambazo ni tested kitaalamu kabisa. Shuka kwenye slide. Sasa hapo tulikuwa tunaonyesha hatua za wakati tuna test, tulikuwa tuna test kwamba je, maana lile ganda lake ni gumu, je, inaweza kaota vipi? Kwa hiyo hapo ndo hizo hatua kwamba mti ule unakuwa mkubwa kama ule unavyoona, lakini mbegu zake ndo zile pale. Ile mbegu ndo shindwe lenyewe tunaliita. Ile mbegu inaliwa vizuri kabisa, ni matunda matamu sana. Halafu ukishakula lile tunda unapata ile kokwa kama lile tulioweka kule pembeni kabisa, si ndio? Sasa lile kuna pre-treatment ambazo zinafanyika ni kuanika na ni kusafisha ili tuweze kuotesha, lakini pale niweka demonstration wakati yule ni mimi mwenyewe, wakati najaribu kuweka mle ndani kwenye udongo. Lakini baadaye tunaona kitu kinakuwa kimetoka sasa, ule mche umepatikana. Kwa kama mche umepatikana, kwa hiyo inaweza kuwa adapted. Next slide nyingine. Sasa faida zake, shuka shuka tu. Faida zake nimewambia inaliwa, si ndio? Kitendo cha kuliwa tayari ni tunda linaweza likapunguza njaa nini watu mbalimbali, si ndivyo? Lakini inaweza ikatoa juisi ile, au wale wataalamu wengine sasa wadau wa mazingira ni wapana kidogo, si ndio?
Sasa kuna wale wataalamu kutengeneza wine nini, wanaweza kaja wakacheki na sisi tukazungumza pale, tukaona kwamba namna ambavyo tunaweza tukatengeneza wine. Lakini nimeshaambia inatoa kuni. Sasa maanake ukikata ule mti kuni kuni, si ndivyo? Alafu ukiwa unaweka kama kuni upikie, unahakikisha hujachanganyi na mti mwingine. Ili baada ya hapo jivu unalikusanya, unatia kwenye ndoo, unahifadhi ndani. Siku ukivuna mahindi, ile jivu unatia kwenye mahindi, ni double standard. Lakini faida nyingine tunaona kule, tutaona picha. Unaweza kushuka, mimi nitaenda tu nazikumbuka kichwani. Shuka tena. Haya. Hao ni wanafunzi wa Kigendeka huko wakati tuna okay, baadhi ya picha tujaziweka. Lakini faida zingine, huu ni mti ambao yani ukiuotesha hapa chini yake tukiweka mahindi, mahindi unavuna. Maana hainyonyi maji wala nini, ni rafiki kwa miti mingine. Shuka slide nyingine ya mwisho. Sasa mradi wetu wa pili ni regeneration and restoration, ambao tunasema ni kurudisha huo uoto wa asili, sawa na mheshimiwa mkuu wa mkoa alivyokuwa anaongea hapa na anatuelekeza, anatuasa tuirudishe Morogoro ilipotoka, si ndio? Zile ni picha za timu ya Regeneration and Restoration, maana nimewambia tuko watu 60 kwenye shirika letu. Timu ya Regeneration and Restoration tulitembea mto Mlali, pale ni mto Mlali hapa hapa mkoa wa Morogoro. Tunachokifanya tunafanya halisi na hatubabaishi. Sasa tulikuwa tumeenda kule ili tujaribu, tumeweka tu picha hizo kwa ajili ya presentation fupi, si ndio? Tumetembea mito mbalimbali tuweze kuona huo uharibifu umefanyika vipi. Tunapotaka mkakati wa kurudisha uoto wa Morogoro, lazima kwanza tuwe na tujue kilichobadilika ni kipi, what has changed, si ndio? Tuone miaka 30 kwani iliyopita palikuwaje? Maana tunaweza tukasema tuboreshe, kumbe palikuwa hivyo hivyo, panahitaji tunaita regeneration una start, si ndio? Lakini kuna mali ni kitu fulani kiliharibika, tunahitaji kuregenerate, kurudi tulipokuwa, si ndio jamani? Sasa ni kwamba ili tuweze kufanikisha jambo hili hasa kwa bwawa letu la Mindu, tuitumie kama mradi wa mkakati. Mkikabidhi wadau kwa pamoja, mkatuchangia, mkaja kuzungumza na sisi, mkaona watu wa bonde, mkazungumza na sisi, tukaona na sisi tunatamani kufanya kazi na nyie, tukapewa azifu ni mradi maalum kwamba DLO tunawapa Mindu. Mindu hii hapa ndani ya miaka miwili tunataka tuone mabadiliko. Tufanye kazi kimkakati. Sisi tunachokifanya ni stage zile zile. Hatua ya kwanza lazima tu research nini kilichobadilika. Tu research species zilizopotea. Tu research invasive species ambazo zimeingilia zinazosababisha wakati fulani ukame ule si kwa sababu ya shughuli za binadamu. Wakati fulani ni kwa sababu ya aina ya miti mingine ambayo imeingia, invasive species tunaziita. Sasa tunafanya hiyo research, alafu baada ya hapo tufanye capacity building kwa wanajamii. Tuweze tukawa tunaraumu, tunafanya kamata kamata, lakini hawaelewi, si ndio? Lakini tufanye mkakati ambao wa kuotesha hiyo miti ambao ni rafiki, yule mtu aendelee kulima, tusimwambie asilime. Nadhani mambo ya sheria tunao mwanasheria atakuwa anatusaidia mahali ambapo tunaenda na sheria, si ndio jamani? Tumwambie bwana, mti huu panda na hindi ili weka, vitaenda kwa pamoja. Mwisho siku tunachokitaka ni kwamba tunapomwambia mwananchi yule wa kawaida, kama mama yangu, ukimwambia panda miti ili uvune mbao miaka 30 mbele au 20, hakuelewi. Kwani uongo? Lakini nikimwambia ukipanda huu mti moja kwa moja unaenda kuvuna hiki kitu moja kwa moja, kama huu mshindi, ukipanda huu mti miaka 4 unavuna matunda, matunda unaanza kukamua juisi. Ataiangalia ile juisi, ataangalia ile matunda, hata angalia mambo ya climate change hayajui. Sasa haya climate change yawe silent measures behind the scene, tunaita behind the camera, kwamba sisi tunaojua mambo ya mazingira tutakuwa tumepata ile faida kwa nyuma, si ndio? Ila yule mtu yeye akiwa anaona hapa mbele amepata kitu gani cha moja kwa moja kinachompelekea yeye kujiingiza moja kwa moja kwenye shughuli za kimazingira. Muda wangu ni mchache, anayehitaji kujua zaidi wakati wa discussion utauliza swali, tutakuwa tunajibu. Lakini pia anayehitaji kujua zaidi, ofisi zetu ziko jengo la Shani Cinema pale Morogoro mjini. Tunawakaribisheni sana, sisi wote ni vijana. Hebu simameni haraka haraka basi. Sisi wote ni vijana, pale hamna mzee. Kwa ujana huo tumejizatiti kufanya. Hawa wengi ni wasomi wa degree, wengine la saba, tunao wala saba, tunao lika zote. Wazee ndio wanaotusaidia kujua hata hizo spishi. Sisi hatuanzi kwenda kwenye vitabu tu library. Tunaenda kwa wazee kwanza. Spishi gani zilizotoka na mlikuwa mnazitumiaje? Ah, hizi zilikuwa na dawa, poa. Tukishaijua ile ndio tunarudi library. Kwanza hii spishi inaitwaje katika scientific name? Tunarudi library, research gani zilishafanyika? Kama hamna, tunasaidiana research and development partners kufanya hizo research, na sisi wenyewe tunafanya research. Kwa mfano hii spishi hii ya mshindwi, sisi wenyewe tumekeli research titles zipatazo 7. Wale waliofanya research simama chap chap basi muonekane.
Jamani hao ndio walioshiriki kwenye researches, kwenye maana yake tunachokisema ni proved kisayansi, kisomi. Kwa hiyo mkiungana na sisi ninyi wadau wote kuja kutuuliza tunahitaji nini, of course tuna changamoto, hatuna hela. Kwa wadau ambao wanaweza kusema sasa sisi tunatia hela au serikali tunatia hela ili mtekeleze kwa umakini zaidi, na hata mkatuongezea usimamizi kwamba sasa nyie serikali kaamua bwana nyie vijana njoni tuzungumze vizuri, tuweke memorandum of understanding vizuri. Tunao wanasheria hapa, tutafanya mambo mazuri sana. Mungu awabariki, muda wangu umeisha.
Haya, tunashukuru sana.
Asanteni sana.
Haya, tunashukuru sana, mawasilisho mazuri. Na kwa kweli mwasilishaji nadhani anaweza kuwa hata mchungaji pia. Ana ushawishi mkubwa. Yaani mpaka anaambia hilo tunda unaweza kalionya, mpaka unatamani tunda liko kwenye kompyuta. Nashukuru. Tuna mada mbili. Tuna mada mbili bado. Alafu na clip, lakini pia nitawapa wakuu wa wilaya watasema wanafanya nini kwenye mazingira. Alafu baada ya hapo tutaingia kwenye majadiliano. Kwa hiyo tuanze na TFS kwa sababu na wenyewe wanashughulika sana na upandaji wa miti. Watuambie kwa Morogoro wamepanda wapi na wapi, na wanaposupport miche wanasupport kwa utaratibu gani, na kama watu wanahitaji, je, inapatikana ni bure? Na kama wana fedha za kusupport shule waanzishe vitaru, na wenyewe tulisikie. Alafu baadaye tutamalizia na SAT, then tutawakaribisha wakuu wa wilaya moja moja, tutaingia kwenye majadiliano.